Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla la wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu na hata wale ambao wasiokuwa Waislamu, leo tunakwenda kuangalia maajabu ya Ayatul Kursi kwenye kulipwa, kwenye kulipa na kulipa madeni yako. Leo tutakwenda kuangalia kwenye kulipwa na kulipa madeni, yaani kama unadaiwa kulipa na kama unadaiwa unadai kulipwa. Lakini vile vile kwa mtu ambaye anayetafuta kazi, unatafuta kazi sehemu, ama unatafuta vibali vya kuishi, ama unatafuta vibali vya kazi, ama unakwenda sehemu umefanya interview, mko watu 30, watu 40, wenzio wanaitwa lakini wewe hauitwi. Wallahi lazima huo ni mtihani sana, ni mtihani sana. Au mko sehemu katika sekta fulani, kuna teuzi zinafanyika teuzi, lakini wewe kwenye teuzi huonekani, shekhe, upo tu huonekani. Nenda leo katumie Ayatul Kursi kwa mpangilio na utaratibu ambao leo nitakwenda kuelekeza biidhnillahi taala. Utakwenda kuona maajabu na siri iliyokuwa kubwa sana kupitia Ayatul Kursi. Utakachofanya ndugu yangu Muislamu, hii Ayatul Kursi ina majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala matano. Jina la kwanza ni Allah, jina la pili Al-Hayyu, jina la tatu Al-Qayyum, jina la nne Al-Aliyu na jina la tano Al-Azim. Haya ni majina matano makubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Majina haya matano utakachofanya, utarudi katika surat Alam Nashrah, Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Kwa hiyo utarudi katika Alam Nashrah sasa, utaangalia je, kwenye Alam Nashrah hizi herufi hizi zimejirudia mara ngapi? Kwa sababu majina haya matano Mwenyezi Mungu haya matano haya, kuanzia alifu, kuanzia Allahu, Alhayyu, Alqayyumu, Alaliyu, Alazim. Majina haya matano yameundwa na herufi kumi, yameundwa na herufi kumi ambaye ni alifu, lam, he, he, ye, qafu, wau, he, aini na mwisho dhadi. Haya ndo, hizi ndo herufi ambazo zimeunda jina la Mwenyezi Mungu, majina haya Mwenyezi Mungu ambayo ni matano: Allah, Alhayyu, Alqayyum, Alaliyu, Alazim. Yameundwa na herufi kumi ambazo ndizo nimezitaja hapo. Utakwenda kuangalia sasa, je, hizi herufi kumi ndani ya suratu Alam Nashraha zimejirudia mara ngapi? Jibu ni kwamba alifu imejirudia mara 13, lam imejirejea mara 7, he imejirejea mara moja, he imejirejea mara moja, ye imejirejea mara mbili, qafu imejirejea mara moja, wau imejirejea mara tano, he mimu imejirejea mara mbili, aini imejirejea mara sita na dhadi imejirejea mara saba, mara moja. Ukipiga hesabu unapata 39. Kwa maana hiyo herufi zilizounda jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo ni herufi kumi ndani ya surati Alam Nashraha zimejirejea mara 39, mara 39. Baada ya hapo sasa utakwenda katika mpangilio wa namba. Je, alifu namba ngapi? Lam namba ngapi? He namba ngapi? Katika mpangilio wa namba, alifu namba 1, lam namba 23, he namba 27, he namba 6, ye namba 28, qaf namba 21, wau namba 26, he namba 24, ain namba 18 na dhadi namba 17. Ukipiga hesabu hapo unapata 191. 191. Utakachofanya hapo ndugu yangu, nisikilize kwa makini sana ambacho wewe unakifanya. Aidha wewe unadai mtu, unadai kampuni, unadai serikali, lakini kukulipa hawakulipi. Kila unavyodai mtu deni lako lile hawalipi. Utakachofanya, Utaisoma Ayatul Kursi mara 191, na hiyo utasoma kwa muda wa siku 7. Lakini usomaji wake ni huu: unaisoma kwanza mara 39. Mara ngapi? 39. Ukifika mara 39 utaacha, utakwenda kusoma Alam Nashrah laka sadrak mpaka mwisho wa sura hii. Alam Nashrah utaisoma mara 10. Kwa nini hii Ayatul Kursi kwanza utaisoma mara 39, na kwa nini Alam Nashrah unaisoma mara 10? Unaisoma Alam Nashrah mara 39 kwa sababu herufi zilizounda majina matano ndani ya Ayatul Kursi, ndani ya Alam Nashrah imejirejea mara ngapi? Mara 39. Na hii 10 ya Alam Nashrah unasoma mara 10, mara 10 hii ndiyo zile herufi 10 zilizounda jina la Mwenyezi, majina Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanayopatikana ndani ya nini? Ndani ya Ayati Al-Kursi. Kwa hiyo utasoma Alam Nashrah mara 39, baada hapo utasoma Ayatul Kursi mara 39, alafu utasoma Alam Nashrah mara 10. Ukimaliza hapo ndio unakuja kusoma maneno haya kwamba Allahumma aqdi daina fulana, kwamba Mwenyezi, hapo unaomba dua Mwenyezi Mungu sasa akufanyie taufiki kwamba huyo unamdai akulipe deni lako. Kwa hiyo hapa kwenye fulani hapa kama inapendeza basi unamtaja mpaka na jina lake, fulani bin fulani. Kama ni kampuni basi utahitaji ile kampuni fulani, ama kama ni taasisi utahitaji ile taasisi fulani, unahitaja kwa jina lake kabisa. Wallahi ladhim, kama kweli kuna mtu anakudai, unamdai na alikuwa anakuzungusha, alikuwa anakufanyia ghilba, kile unachomwambia na kwa hakuelewi, basi ukisoma kwa utaratibu huu na kwa mpangilio huu atakuwa laini kabisa. Na wallahi ladhim, pengine yeye ndio atakupigia simu wewe, ama yeye ndio atakayekutafuta wewe mara kwa mara ili kukulipa deni lako hili. Hata kama unaidai taasisi, shehe wangu, nenda kafanye utaratibu huo, nenda kachukue taratibu hiyo, chukua udhu wako. Ukishachukua udhu wako utakuwa unasoma. Kwa hiyo hii 39 unaisoma, alafu unasoma Alam Nashrah mara 10, alafu utarudia rudia kwa siku moja, watakiwa usome mara 191. Kwa hiyo hii 39 utasoma mpaka ifike mara 191, lakini utakuwa unarudia rudia unarudia rudia mpaka ifike mara 191. Na hii Alam Nashrah vile vile utakuwa unarudia mara ngapi? Mara 10, kwa sababu hizo 10 ndio zile herufi 10 zilizounda jina lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wallahi hii sasa, mfano labda mimi nimepeleka sehemu, nasema kufanya interview, tuko watu 7, 10, 20, nataka Mwenyezi Mungu ajalie basi mimi naye ni miongoni mwa watu ambao watakayefuzu katika interview hiyo. Kama utapata bahati ya kujua wale wahusika wa pale, la kama ukujua basi utaangalia ile taasisi wewe kwenda kufanya interview, au kama ni kampuni inaitwaje jina lake, chukua zile herufi zake zile, alafu piga hesabu unapata namba ngapi, alafu piga, yani some sasa. Wewe utasoma kwa idadi ya ile kampuni, kama ni kampuni ya simu, kama ni kampuni binafsi, kama sijui ni kampuni ya serikali, kama si kitu gani sijui, utaisoma ile jina la kampuni kwa idadi ya namba ya jina lake. Na kama ni mtu ndo msimamizi ambaye yeye ndio anawachuja watu kama huyu aende huyu asiende, bahati kupata jina lake, alafu utasoma dua hii au utasoma aya hii kwa idadi ya namba ya jina la yule muhusika biidhnillahi taala. Ama wewe upo katika nchi za watu, labda unahitaji vibali vya makazi, sijui vibali vya kazi, unasumbuliwa, tafuta wahusika wale, unajua wahusika kina nani hapa. Ukishapata wale wahusika wale, basi tafuta yale majina yao. Ukiyapata basi nenda kayapige haya majina yao kwa idadi ya namba ya majina yao. Na wallahi lazima fanya kwa muda wa siku 7, fanya kwa muda wa siku 7, hata kama itakuwa idadi yao labda mtu jina lake idadi yake namba yake imefika 200, usione hasara she, ipige hiyo kursi mara hizo 200. Lakini kila kama ni mara 200, basi kila ukifika mara 100 unasoma Alam Nashrah mara 10. Ukifika mara 100 unasoma Alam Nashrah mara 10. Ama ukifika mara 50 unasoma Alam Nashrah mara 10. Unafanya hivyo, unafanya hivyo kwa muda wa siku 7. Kama labda jina la huyo mhusika namba yake ni 50, basi ile 50 unachukua kwa muda wa siku 7. Kila siku unaipiga mara 50, mara 50, huku unamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi Wallahi shekhe wangu utaitwa, kama ulikuwa uishi utaitwa. Ama pengine wewe unataka uteuzi za kazi, kuna sehemu wanakwenda watu wanateuliwa katika nafasi za mbalimbali, nyadhifa mbalimbali, lakini wenzio wote wanateuliwa waliokuwa nao, lakini wewe kuteuliwa uteuliwi. Tafuta jina la mhusika, ukijua huyo ndio anasimamia uteuzi, basi kumuta, piga hii kwa idadi ya namba ya jina lake, alafu utakwenda kuona muujiza na maajabu yaliokuwa makubwa sana biidhnillahi taala. Kwa leo tuishi hapa, tukutane katika darasa lijalo. Yule mwenye maswali anaweza akauliza kwa namba 0713 81 11 mwisho 46, lakini usipige, tuma tu message kwa WhatsApp au tuma message ya kawaida 0713 81 11 mwisho 46. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.